Sasa mimi nataka nikufundishe mambo 7 ya kuepuka kwa wanadamu. Mambo 7 yako mengi, lakini mimi niliona katika busara yangu kwa leo mambo 7 yanatosha. Yanatosha, usije ukavimbiwa. Mambo 7. Kwa hiyo katika shule ya maisha leo tutajifunza mambo mangapi? Unajua shule ya maisha ni pana. Kuna wakati fulani niliwahi kumsikia tajiri mmoja Marekani akisema, you know, money cannot buy happiness. Nikasema, huyu tajiri anaongea, huenda ni kweli. Money can't buy happiness. Lakini unamuona jamaa tajiri ana kila kitu. Nilipokuwa na mimi nimeungu kaninyanyua nyanyua kidogo, nimefika fika mahali sio sana, kidogo tu. Nikaanza kuona hekima za watu matajiri na hivi. Nikagundua ule mfano bwana ni mfano wa watu matajiri kuwaambia watu maskini kwamba usitake kujilinganisha na matajiri sisi, kwa sababu fedha haiwezi kununua furaha. Furaha ulionayo ndo hiyo hiyo, wewe ishi hivyo ulivyo. Kwa hiyo walikuwa wanataka kutukandamiza. Tena aliongea mbele yangu kabisa tajiri Marekani. No, you are in Africa you are very happy. You are very happy, but here we have money, but money can't buy happiness. Huyu anaongea nini? Wangapi wamewahi kusikia kwanza msemo huo? Basi huo msemo futa kuanzia leo. Pesa inaleta furaha. Huwezi kuiona furaha yake mpaka uwe nayo. Usipokuwa nayo utakubaliana na msemo wa watu matajiri ili kumfunga fikra mtu asiye na fedha asiwaze kuwa na nini? Fedha. Money can buy happiness. Fedha inaweza kununua furaha. Unaweza kujisikia unataka kupanda ndege kwenda Zanzibar sasa hivi saa 10, kama una hela unaondoka tu. Unaweza kujisikia kula chakula chochote unachotaka dakika yoyote. Nasikia hamu ya pilau iliyopikwa vizuri sana. Hebu lete pilau mara moja. Hela iko wapi? Hii hapa. Unakula, unafurahi. Haijakununulia furaha. Unaweza kutaka kuvaa nguo unayoipenda, lakini kama huna hela inakuwaje? Okay, niambie, maombi yanaleta furaha? Turudi hapo kwanza kabla hatujaenda mbali. Maombi peke yake. Yaani wewe uwe mtu wa kufunga mpaka unanuka mdomo, unaomba, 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 unaomba. Miezi, miaka haujibiwi, unaomba, unaomba. Hiyo inakuletea tu furaha kweli? Peke yake? Hapana, kila kitu kiwe na kiasi. Ukiona mtu tajiri hana furaha na ana pesa, ujue aidha anaumwa na ugonjwa alioambiwa atakufa. Hapo ndio unaona anaangalia hela, lakini anawaza kwamba anakufa. Na akitoka nje ndani na nje ya nyumba anajua anakufa muda wowote. Ukiona mtu tajiri au ana madeni ya kufilisiwa yanayompa mshtuko wa maisha, lakini kama hana matatizo yoyote, akishakuwa na Mungu namba moja, akili imekaa vizuri, akawa na fedha, fedha inaweza kununua furaha yoyote anayotaka. Na sio hivyo tu, anaweza kuwanunulia na wengine furaha wakafurahi. Yaani saa hiyo hiyo tu mtu alikuwa na huzuni akamwambia, hebu chukua hii kasovu matatizo yako. Anasema, oh haleluya, Mungu amenikumbuka. Wewe hiyo haleluya imetoka wapi na yule mtu tajiri aliyokupa hela?
Ni kwamba hilo ndio lilikuwa hitaji lako. Lakini connection, haleluya iko hapa, mtu tajiri yuko hapa. Hapa kuna bonde lile kama vile kifuani kwa Ibrahimu. Utapita wapi? Kwa hapo nilikuwa na qualify kabla sijaanza point zangu. So naomba tuondoe ile ujinga wa kusema fedha sio kila kitu. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha vijana kwenye redio yetu. Unajua kwenye redio yetu kuna kipindi cha vijana. Bwana, vijana ukiwasikiliza wanaongea mambo makubwa. Utafikiri wameshaenda mwezini na kurudi. Sikiliza wewe, unapiga makofi uelewi naongea nini. Utafikiri washaenda mwezini, wamerudi, wameona kila kitu, wamejua pesa zinaishi wapi. Wanaongea kila kitu, mambo makubwa vijana. Unajua sio pesa, sio kila kitu, hata usipokuwa na pesa. Katafute hela wewe, acha mambo ya kuongea ongea ovyo. Unakaa redioni unaongea pesa sio kila kitu. Pesa ni kila kitu. Hata watu wenye familia mlioa au mwenye wa boyfriend, wewe umeoa mke, usipompa hela, mwangalie. Njoo muangalie nyumbani. Mwangalie utakavyokuja, mtazame vizuri. Utakuta amejigubika mgorole na hivi kuna baridi. Kavaa zile migorole zile za zile mablanketi zile. Kuanzia kichwani amelisokota. Amelisokota huku limeanguka, lingine amefunga huku. Anaenda kukuletea chai. Unamsemesha umeshindaje, anakuambia salama. Unacheki sura haieleweki. Wiki ya kwanza hiyo. Nenda wiki ya pili. Anakuangalia hivyo hivyo. Siku nyingine analala na jeans, suruali. Utapita wapi? Mara na nyie mnakaa kilokole sana mpaka inabidi niwaamshe kidogo. Niwakumbushe kwamba mko duniani, kuna mambo ya kuongea muhimu pia. Unapita wapi? Mama analala na manguo yake yote, bado blanketi lile linakuja juu. Yaani ukianza kupekenywa unashika hivi, unaona ni blanketi zito. Hujui mama kajificha wapi sasa hivi. Ukifaulu kumgusa nakwambia mikono yako ya baridi. Unafikiri kweli mikono yako ni ya baridi? Hana vibe na wewe, una hela. Wewe nenda katafute hela. Sasa siku umerudi jioni una milioni 1, mke wangu leo bwana nina zawadi. Anasema, baba nani? Yaani hilo tabasamu utakalopata na kila kitu utapata. Na ngoja kesho sasa utakuta kanunua vinguo, anataka ajaribu kama Miss Tanzania, anapita mara mbili mbili, angalia. Anakuambia ni ile hela ulionipa. Ina maana ya kwamba weka budget, ukiweka nyingine tena nitatokea tena kivingine, maisha yatakuwa. Sasa wewe kweli unamwacha mke wako anakuwa tu kama rumbesa? Jamani, hamna kitu chochote mle ndani. Jamani wanaume, hebu tuangalie basi kidogo. Wanaume, au nimeongea vibaya? Nimeongea vibaya wanaume wenzangu? Unajua lazima niwaulize kwa sababu haya ni mambo ya mwili, ila hizi ni hekima pia. Mnaonaje hicho kitu? Kimekaa vizuri eh? Mwanamke anapendeza kwa hela, sio kwa upendo wa nani. Okay, narudia. Naomba ni qualify point. Mwanamke yoyote hata kama umri umeenda anapendeza kwa hela. Narudia tena mara ya tatu.
Mwanamke yeyote hapendezi kwa maombi wala kwa mapenzi. Mwanamke anapendeza kwa nini? Kwa pesa. Anajengwa kwa pesa. Wanaume tusifanye utani na maswala ya fedha katika familia. Ukiwa ndani ya familia yako, hakikisha uko serious na maswala ya usuyo fedha. Lazima utie neno. Sio watu wanauliza mkate wa asubuhi, uko kimya. Wanauliza chai ya sijui sukari, uko kimya. Wanauliza mboga ya mchana, uko kimya. He? Unataka nani akuendeshe familia yako? Unalolitaka utalipata. Si kazi yetu ni kuombea tu watu ambao wana majaribu na matatizo yaliyowashinda huko. Kazi yetu ni kuwatamkia wafunguliwe. Sasa wewe ndio una jukumu la kuhakikisha nyumba yako imekaa sawa. Sasa kama umeiacha, itabidi ije huku tuiombee. Maana sasa sitakuwa mtu amehangaika ameshaenda huko na huko, si ndio? Si atakuwa amehangaika huko na huko. Mnajifanya hamjui nyie. Mambo 7 ya kuepuka kwa binadamu wenzako. Yeremia mstari wa 17 wa 7 hadi wa 8 mstari unasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala halita nyauka, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa nini? Wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Huu mstari tu nilitaka kuweka wa utangulizi. Unajua nyuma ya huu mstari, ukirudi nyuma kule, unaanza na neno amelaaniwa. Nikasema huko siendi bwana. Mimi natakiwa niwabariki watu wangu. Kwa hiyo hii itakuwa inawahusu watu wa wakati huo wa Yeremia, sio mie. Mimi naomba ni mnukuu tu hapa hapa kipande cha kubarikiwa, sawa eh? Amebarikiwa mtu yule amtegemeane nani? Sawa sawa kabisa. Sasa mambo haya 7 ya kuepuka kwa binadamu wenzako nime experience katika maisha. Unapokuwa na watu maishani, tangu unakuwa unakutana na marafiki, kuna ndugu, kuna jamaa na kuna watu tu usiowajua, na kila mtu anajaribu kuja kwenye maisha yako. Inawezekana wengine wawe marafiki, inawezekana ni katika ngazi ya utumishi, wengine wanakuja kuwa wachungaji wako au waumini wako. Lakini all in all, yote katika yote, nimejifunza mambo haya 7. Yako mengi, lakini naomba niyalete haya 7. La kwanza, na kabla sijalisema la kwanza, niseme kwamba penda kila mtu, lakini jihadhari na haya yafuatayo kutoka kwa wanadamu, sawa? Ukijihadhari kwa haya, utakwenda salama barabara yako ya mafanikio. Hautakuwa na mateso na mtu yoyote, utaenda salama kabisa. Namba 1, usitarajie kila mara watu watakuelewa kwa kila unachopanga kufanya. Usitarajie. Yaani unapopanga mipango yako, usitarajie kwamba kila utakayemwambia mambo yako atakuelewa kirahisi. Usitarajie. Mpaka hapo tumeelewana? Kwa maana utakuwa umejiweka tayari kuumia moyo wako, na utashindwa kutekeleza kusudi na malengo ya maisha yako.
Unaweza ukawa rafiki na fulani, si uko rafiki naye, unajua hili jambo nimelipanga, ni plani nzuri, nikimwambia fulani na fulani na fulani, tukikutana tukakaa, watatuelewa, watanielewa, tutaelewana, tutapanga ili kama ni mradi, kama ni jambo la kufanyika litafaulu. Yani saa unamwambia ndio saa hakuelewi, na hata simu yako hataki kupokea. Umegonga mwamba. Katika safari ya maisha, amini kile unachokiamini kutoka moyoni mwako. Kama assignment ni ya kwako, ni ya kwako. Usitegemee iwe approved na kila mtu. Zaburi 37 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Mithali 16:3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Miaka 20 iliyopita nilikuwa nina mpango, nikasema hivi, hizi TV tunapolipia lipia kwenye matelevisheni mbalimbali, kwa nini tusiungane Wakristo wote wale viongozi wakubwa nchini wa dini wenye ma TV, tuweke TV moja, chombo cha kimoja chenye nguvu kama TBN vile au Daystar, kiende Afrika nzima kutoka Tanzania. Nilishare na watu wawili watatu, majibu niliyoyapata sikurudi tena. Yaani nikabidi hata hilo wazo lifanyeje? Liondoke, lisiwepo tena. Kwa sababu mfumo wa nchi ya Tanzania, kila mtu kila mtu anataka afanye jambo lake yeye mwenyewe. Basi nikaachana nalo lile wazo. Na hili nimejifunza, ndio maana nawaambia usitarajie kwamba kila mara watu watakuelewa kwa kila unachopanga kufanya. That's a big fail. Kama unajua unaamini una jambo lako, fanya tu. Kwa sababu Mungu kama amekupa, amekupa, wewe lifanye tu. Mimi nakumbuka nilipoenda hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari vya kidini, unamwambia mtu na bwana, unajua ni mambo ya dini haya kama wewe, anakuambia hapana, wewe lipa milioni kadhaa ya hizo milioni unazotajiwa ni nyingi. Utafikiri yeye anahubiri dini, wewe unahubiri shetani. Kumbe Mungu. Namba 2, usiweke matarajio makubwa kwamba katika shughuli yako Mungu atawatumia ndugu zako au jamaa zako au marafiki zako kukusaidia kutatua jambo lako. Ukiweka matarajio makubwa sana kwamba na mtu wangu fulani anafanya kazi benki kuu, fulani rafiki yangu anafanya kazi TRA, fulani, yani utakapokwenda na simu hazipokelewi, uelewi jambo lako kwamba limekuja na roho wengine. Wewe unataka kufanikiwa, sisi tukufanikishe kivipi? Hapa kuna watu unaenda nao kweli? Kuna watu wenye busara wanatoka hapa. Kwa hiyo unapopanga jambo lako kuwa smart, hakikisha kwamba hapa hili jambo kwa vyovyote, iwe nitapata watu au sitapata watu, madam nimeamini kwamba hili jambo natakiwa nilifanye, nitakwenda na nitafanikiwa. Ukiamini hivyo, nakwambia hakuna kitu kitakuzuia kwenye barabara yako ya mafanikio. Haujanisikia. Nasema hakuna kitu kitakuzuia kwenye barabara yako ya mafanikio.
Watu wengi wanaofeli nimeona mimi katika maisha ni wale ambao wanaandika mipango yao, wanaibeba kwenye file, wanazunguka kwa rafiki huyu, nataka kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, anamsikiliza, hivi na hivi, Sawa, utanicheki basi, imeisha hiyo. Mtu anaingiwa na kitu fulani kwamba huyu anataka kuwa nani, huyu anataka kuwa nani. Katika watu 1000 unaweza kumpata huyu mmoja akakuelewa. Swala ni timing and chance, wapi unampata? Je, uko barabara sahihi? Hujawahi kuona mtu anakuambia ulipopita barabara ile na mimi tulipishania kule, maana mimi nilipita hivi, wewe kumbe ulipita barabara ya Kijenge. Time and chance. Lakini kuna mahali mnapita hivi barabara na yeye huyu hapa, mnakutana hapo kwa hapo. Muujiza lazima ufanyeje? Utokee. Kwa hiyo ukiwa na matazamio kila mara unaweka matarajio makubwa kwamba Mungu labda atatumia watu na hivi na wale fulani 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 atamtumia pia na fulani, utakuja uvunjike moyo bure mpaka utie huruma. Tena mpaka uanze kumwambia Mungu, mimi naona kama Mungu hanipendi. Nimekuwa makanisani, nimekuwa na sali, nafunga na kuomba, sijawahi hata kuona Mungu amenitokea mahali popote. Mbona Mungu kama alikuwa anawatokea watu, mbona anitokei mimi? Na mimi na uhakika sina hata dhambi hata moja. Hata hiyo hiyo yenyewe ni dhambi tayari. Hiyo, yani kuwaza hivyo tu peke yake ni dhambi tayari. Kwa hiyo utavunjika moyo, maana utakatishwa tamaa na watu unaowajua kabisa. Utakatishwa tamaa na wajumbe. Utakatishwa tamaa na wanakamati. Utakatishwa tamaa na waumini wako mwenyewe uliowahubiria wakaokoka, wakaanza kujua A, E, I, O, U ya wokovu. Utakatishwa tamaa na viongozi uliowachagua ukawafundisha maana ya uongozi, watakuvunja moyo. Utakatishwa tamaa na watu uliowasafisha wakawa safi kabisa. Malizia. Utakatishwa tamaa na viongozi wako. Utakatishwa tamaa na wanajopo. Jopo husika. Hata kama halikuwepo hilo jopo, litatungwa saa hiyo kwa ajili ya kukushughulikia. Mungu ana watu wengi. Hujamjua kila mtu duniani. There are still more people. Still a lot of people. Bado kuna watu wengi. Ni njia tu, time and chance. Ikikupata mahali sahihi, muujiza unatokea. Hicho ndo kitu cha kuomba kila mara, kwamba nijengee Mungu, nisaidie nipate time sahihi na chance ambayo nakutana na muujiza, destiny helper ambayo yuko sahihi katika maisha. That's what you need. Lakini ukienda na wazo la mtu kichwani, that's a big fail. Lazima utafail. Yule mtu alikuwa ni muumini wa wachungaji na maaskofu, lakini alipopigwa na mtu barabarani, Yesu anasema ni Msamaria mwema ndiye aliyetokea wa kumsaidia, ambaye hata hawajuani. Si ni kweli au sio kweli jamani? Hamna mahali wanajuana. There is no, hamna mahali wanajuana. No place. There's nowhere. Namba 3. Hizi ni hekima nawapa. Haya ni mambo muhimu kwenye maisha, mtayakumbuka kwa miaka yenu yote, kwa sababu mnaongea na legend, mtu aliyefanikiwa katika mambo mengi ya rohoni na ya mwilini.
Kwa hiyo nazo hekima za kuongea ambazo zitakumbukwa vizazi vingi. Jambo la tatu, usitegemee sana watu wabadilike kwa ajili ya kuleta furaha yako maishani. Narudia, usitegemee sana watu wabadilike kwa ajili ya kuleta furaha ya maisha yako. Utaishia kuumia kila siku. Nitatoa mifano kidogo. Inawezekana umeoa, mume haeleweki. Hiyo story ya mume na mke si mnaielewa? Ndo maisha yetu ya kila siku, ama vipi? We mwenyewe ulimpenda, mlipendana huko mlikotoka, mnajua wenyewe, si hatujui, si tuliwakutaga tu tayari mko pamoja, si ndio? Tuliwakutaga mko pamoja, na nakumbuka kuna wakati labda tuliwakuta mna mahaba, mapenzi ya ukweli, mpaka ya kushikana mikono barabarani. Tukajiangalia sisi wengine tukaona tumeshindwa maisha ya ndoa. Maana kama mfano ndo huo, basi naona sisi makubwa. Tukajiona wengine bwana ni failures. Haki ya nani? Yaani kama mambo ni namna hii, baby mwa, hey. Hiyo kazi shughuli hatuiwezi. Sasa leo naanza. Mume wangu haeleweki siku hizi, anakaa baa mpaka saa 10 usiku. Kwanza tuondoke saa 10. Tuanze saa 7. Alikuwa anakuja saa 2, saa 3 ameshafika. Sasa hivi mpaka saa 7. Nampigia simu 50 apokei. Hasi afadhali we, kuna mmoja ameondoka hajarudi wiki 3. Kuna mwenzako tangu ameondoka hajarudi, hii ni wiki ya 3. Yule aongeje? Wewe umekazana, huyu wa saa 2 karudi saa 7. Wewe muombee Mungu, muombee Mungu atabadilika. Akija msifie, ongea maneno mazuri. Shida una deal na matatizo yake, na yale matatizo unataka abadilike kwa ajili ya kuleta furaha yako. Wewe umeweka furaha yake kiasi gani? Alafu nikwambie kitu, kanuni ya maisha inakataa. Ukilazimisha kitu ndo kinaharibika. Yaani kadri unavyomtukana, umetoka kwa makahaba zako, ndio kesho haji kabisa. Sasa kesho kutwa utakuja na hadithi, lione kwanza kazi yako ni alafu unamuita lile jina lake, we Juma, mshenzi kweli kweli. Yaani wewe kwanza tulitoka kwenu kule sijui nini na nini. Kesho anakuja na wanawake wawili. Alafu anajifanya kama hamnazo kichwani. Yaani yuko kama hamnazo hivi. Kwa sababu gani? Wewe huangalii kanuni ya maisha ya kwamba inatakiwa iwe balanced, ibalance. Unachotaka utendewe na watu ndivyo na wewe unavyotakiwa kuwatendea watu wengine. Mimi kanisani kwangu watu wanatoa sana sadaka kwa sababu mimi narudisha sana kwa watu. It's a principle. Ni kanuni tu. Cheza na kanuni katika maisha. Lakini ukicheza vibaya kuna kanuni zinakataa. Yaani wewe huwezi kuambia watu leteni sadaka, leteni sadaka, wewe utoi hata mara moja urudishi. Wanakataa. Kuna siku unaongea njoo mbele wenye 5,000 5,000, watu wanakuangalia namna hii. Kanuni inakataa, inagoma.
Hata pamoja na upako ulionao. Kanuni inafanyaje? Keti, keti, keti. Kanuni inakataa. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, watendeeni hivyo hivyo. Hamna kitu kinamuuma binadamu mwenye makosa pale unapomsifia kwa jambo ambalo anajua amekosa. Ataanza kuangua kilio hapo hapo na kusema maybe I need to change more. Labda natakiwa nibadilike zaidi. Naambia unajitahidi, lakini najua Mungu atakusaidia. Ila ni ngumu. Watu wengine mnaanzia mabavu hapo hapo tu. Tazama kahaba mkubwa. Sasa nakwambia ukishaongea hivyo umempoteza mtu utakaompata tena. Alafu kanuni inakataa. Kile usichopanda huwezi kufanyaje? Kuvuna. Kama hiyo ndio lugha umeipanda, utavuna lugha hiyo mara tano. Kuna watu wananielewa hapa? Kweli? Mnanielewa eh? Hii ni experience kwenye maisha. Usitegemee sana watu wabadilike. Nimekutana na Abdi anataka kunioa, japokuwa analewa, lakini najua atabadilika tu. Akibadilika najua tutakuwa na maisha mazuri, maana ana hela, ila sasa atabadilika, naamini atabadilika. Nakwambia the moment uko naye ndio anakaza kutokubadilika. Unamuona shetani mzima mzima. Mwanzo ulikuwa hujui, sasa unajua. Kwa hiyo narudia tena ile point, uisikilize tena. Usitegemee sana watu wabadilike kwa ajili ya kuleta furaha ya maisha yako. Utaishia kuumia kila siku. Huyu nikimuoa huyu si anaweza kwenda nani? Anaweza kuja NgurumoYaUpako kusali. Unaweza kumuoa ndo akaamua kwenda Freemason. Kwa sababu wewe ulikuwa unategemea vitu ambavyo havipo. Tengeneza vitu vyako kabla ya mategemeo. Usianze kuweka mategemeo, anza kutengeneza vitu kwanza kwenye foundation, msingi. Jua unataka nini kwenye life, halafu ukijenge hivyo. Point namba 4. Wangapi wanajifunza kitu leo? Dakika chache tunamaliza. Point namba 4. Usiweke matarajio makubwa sana kwa watu kukutendea wewe mema kama malipo ya mema uliowatendea. Powerful. Narudia, iweke kichwani. Nenda na moja. Usiweke matarajio makubwa sana kwa watu kukutendea wewe mema kama malipo ya mema uliowatendea. Utavunjika moyo kugundua kuwa hata hawakujui na wameisha kusahau kabisa. Never expect too much. Ndio maana mimi nikimsaidia mtu kwenye maisha nilifunza, once nimemsaidia, goodbye. Bas. Sina tena ya kusema, I said, wewe si ndio nilikusaidia mwaka jana? Hebu fanya mpango basi tupate angalau soda kidogo.
Unaweza kutukana tusi hapo kaambiwa watu washachanganyikiwa maisha sasa. Huyu si fulani huyu. Ameona ashakuwa mchanganyikio. Unaweza kutukanwa live yani, tuseme kama ni TV ni live yani. Unatukanwa mubashara. Live. Hamna chenga. Alafu wakati unatembea ni kama umesikia ile, sio kama umesikia wewe ulivyotukanwa. Umesikia, sio kama umesikia. Umesikia kabisa ulivyotukanwa. Na utaogopa, utashindwa hata kwenda kumhadithia mke wako the way umetukanwa. Ndo na wimbo unawekewa, utampiga nani we, leo umepigwa na kijana mdogo. Aibu ime Kijiangalia umri umeenda. Kwa hiyo unaposaidia mtu, saidia tu. Waswahili walisema tenda mema, kwa maana inaweza kuwa ni nini? Mateke. Mfalme Sulemani aliliona hili neno nalo. Naomba ninukuu kidogo. Anasema hivi, Mhubiri sura ya 7 mstari wa 21 hadi 22. Anasema, tena usitie moyoni mwako maneno yote yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe ali anakutukana. Ina maana Suleimani hapa katuficha jambo, alishatukanwa na watu wake. Alishatukanwa. Hebu nisomee mstari wa 22 pale. Wangapi wanajifunza kitu siku ya leo?
Mhubiri 7:22. Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umewatukana watu wengine.
Yaani kwa maneno mengine, hata wewe katika nafasi yako unajua moyoni kwamba kuna wakati na wewe uliwatukana watu wengine. Sasa ni saa ya kulipwa. 5, point number 5. Jambo la 5 la kuzingatia katika safari ya mafanikio, na hasa kumbuka naongelea kuhusu mambo mangapi? 7 ya kuepuka kwa binadamu wenzako. Haya lazima uyaepuke, jifunze kuyaepuka. Wapende wote, lakini haya ujifunze kufanyaje? Kuyaepuka. Namba 5, hata siku moja usije ukafikiri kwamba kila mtu atakuwa na moyo mzuri kama ulio nao. Weka kichwani hilo, nenda na moja. Hata siku moja usijidanganye, usije ukafikiri kwamba kwa kuwa wewe una moyo mzuri basi kila unayekutana naye ana moyo mzuri. Kasema huyu nimekuwa naye rafiki, niliona kama ana moyo mzuri, kumbe nimekuja kugundua ni bedui kweli kweli. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Huo moyo wa kwako, huo ndio wa kulinda. Kwa maneno mengine, kila mtu analinda moyo wake, matakataka yasije yakafanyaje? Yakaingia. Usiruhusu kila matakataka yanayosemwa huko. Kwani kwa mfano mimi watu wakinisema vibaya, mi I don't care. Mimi nasafiri, naenda zangu, nafanya mambo makubwa kila sehemu ninakokwenda, vitu vyangu vimenyoka namna hii kwenye mstari hivi.
Hakuna kilichopinda wala kilichoketi chini wala kinachosubiri. Nikiinuka na vyenyewe vinainuka. Nikikaa ujue ni saa naenda kulala, vitapumzika mpaka kesho. Sasa mtu ananisema mimi, wewe unaweza kuwa unabeba dunia nzima, watu wana matatizo mengi, wana shida ya maisha, wewe unabeba matatizo yao wanayokusema wewe vibaya. Utakufa. Narudia, utakufa namna hiyo. Achana na mioyo ya watu. Wengine wanatembea na malaana kibao, kazi yao ni kubwabwaja. Wa, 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 wa. Sasa wewe una na yule kanisema, na yule kanisema, utakufa. Mind your own business. Jali biashara yako, maisha yako binafsi, jali mambo yako binafsi. Usikie mambo ya kila mtu. Usikae unajali kila kinachosemwa kukuhusu wewe. Wengine wanaongea kutokana na mikosi walionayo, yani mikosi ya mizimu inawakimbiza. Kwa hiyo kila mtu akimkuta anataka kumrushia mawe, hata kama amevaa suti kama nilivyovaa, ana mikosi mwingine. Sasa wewe utakaa unajali hata fulani amenitukana, unaweka moyoni, kumbe unagombana na mtu mwenye mizimu. Achana nao. Hebu jali biashara wewe, hebu wewe fuatisha mipango yako ikae tu vizuri. Mungu akujalie mambo yako yaende vizuri, baraka zikufuate, mipango yako inyooke, shughuli zako zifunguke, mambo yako yakae vizuri. Hilo ndio jambo kubwa kuliko vyote. Mind your own business. Achana na mambo ya watu. Watu wengine duniani wanatembea na mikosi ya mizimu na ndio wanaoropoka ovyo. Sasa wewe usiwajali. Narudia point hiyo kuiqualify uisikie vizuri. Hata siku moja usije ukafikiri kwamba kila mtu atakuwa na moyo mzuri kama ulionao. No, hapana, sio kweli. Wengine katika maisha they are destined to fail. Hey, nimeongea neno la Kiingereza. Naomba utafute mkalimani. Nalijua tafsiri lakini naomba nisitafsiri. Wengine in this life wako destined to fail. Yani hata aombewe ukombozi mara elfu, they will never. Ni kama umchukue shetani umuombee sala ya wokovu. And those people sasa, kumbuka hao ndio wanaoongea mabaya kuhusu wewe. Na wewe unakonda mpaka unazimia. Kumbe those guys are destined to fail. I mean, leave them alone, man. Achana nao. Focus, kaza. Fuata mbele barabara yako ya mafanikio. Mbele ukienda kuna watu wengi wataongea mema kwa ajili yako. Kama leo nyie maelfu ya watu mnaongea mazuri kuhusu GeorDavie, mie wala hata sikujua nina uzuri huo. Mimi nilijuaga ni mtu tu wa kusema maneno mabaya, na leo sitaki kulia. Sitaki. Nimeliaga sana, sitaki. Mimi nilijua kabisa. Yaani nilijua kabisa mimi bwana, watu wananisemaga tu maneno mabaya hata nikifanya mema. Eti naambiwa napewa tuzo, mara sijui balozi wa amani, mara nasema I say, makubwa, madogo yana nafuu. Lakini katika yote mimi namshukuru Mungu kwa sababu pia nimefight my way through. Yaani nimepambania barabara yangu maishani hivi kijasiri, ngangari. Ngangari. Nimesimama katika imani ngangari mpaka leo hapa nimefika hapa nilipofika. It's not a joke.
It's not a joke. Naomba niendelee. Namba 6. Namba 6, alafu tunakuja 7 ya mwisho, sawa? 6. Usitegemee akili zako peke yake maishani, bali mtegemee Mungu zaidi katika njia zako zote. Hata uwe genius wa kufanya mambo mengi makubwa kwa akili tu. Mjinga mmoja aliwahi kusema, mimi sijawahi kuona Mungu akinisaidia jambo lolote. Naomba usikie hii. Hii mimi nimewahi kuisikia, ndio maana naongea vitu experienced yani. Yaani unakutana na mtu anaongea kitu unamsikiliza hivi unasema, umesemaje? Yaani ndio mara ya kwanza unasikia hilo neno maishani. Ujue unaishi huko duniani, hujaenda mbinguni na utayasikia mengi. Anasema, unajua bwana GeorDavie, mimi sijawahi kuona Mungu akinisaidia jambo lolote maishani. Mambo yote na fight mwenyewe tu. Na hustle mwenyewe nini. Kwa hiyo mimi nashangaa Mungu anawasaidiaje nyie? How does God help you? Maana mimi sijawahi kuona. Mimi hamna jambo lolote Mungu amewahi kunitendea hata jambo moja. Unamwangalia mtu anaongea alafu unapatwa na mshtuko. Unasema, utakuta hawa ndo wale watu wanaobeba mizigo ya mizimu hao. Unamwambia hivi, uliwahi kuona mtu amekufa ghafla, amesimama akaanguka akafa? Akasema yes, hata ndugu yangu mmoja aliwahi kufa kwa staili hiyo. Nikamwambia anayefuata ni wewe. Kwa heri. Na mimi sina msaada kwa ajili yako. Kwa sababu watu kama hao wanaweza kuchosha akili. Kwamba wewe hata unavyovuta pumzi hujui kuwa ni Mungu anakusaidia. Okay, hajakusaidia kila kitu kwa sababu anajua amekupa akili nzuri unaweza mambo mengine, lakini hata hilo la kuwa na afya na akili, uhai. Sasa ndugu yake alianguka ghafla akafa. Next ni yeye. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Lakini mimi nitasoma tu pale mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. 7 na mwisho kwa siku ya leo. 7 na mwisho kwa siku ya leo. Namba 7 mwisho kwa siku ya leo. Epuka kumuonea wivu mtu aliyefanikiwa anapotumia pesa zake, maana hujui alivyopambana na maisha hadi kufikia hapo. Epuka. Narudia, epuka kumuonea wivu mtu aliyefanikiwa anapotumia pesa zake, maana hujui alivyopambana na maisha hadi kufikia hapo. Ni bora ufurahie tu mafanikio yake. Unajua kwa nini? Kwa sababu kila mtu amehaso kwa namna moja ama nyingine, amepambana na maisha kufikia mafanikio yake. Wengine wamepambana lakini mafanikio bado hayajakubali, hawajafikia ile level ya time and chance. Lakini wengine tumeona mlango, tumeona mwangaza. Sasa unapotumia, mwingine anasema GeorDavie kwa nini anagawa hela kwa wasanii? Wewe sio GeorDavie. Mind your own business. Katafute zako nawe kagawe kwa watu wa kanisani peke yake bila watu wengine. Na wapa vidonge vyao.
GeorDavie kwa nini anaenda kutoa milioni 100 Samunge kwa watu wa kawaida badala ya kutoa kwenye makanisa yajengwe hata 10? Huo wito sio wangu, ni wa kwako. Sijui hata ulikimbilia wapi kama Yona aliyekimbia kwenda baadaye na Tarshishi akakimbilia kwenda sijui wapi. Huo wito ni wako. Umekwepa mahali, ndio maana Mungu umepishana na gari ya mshahara. Sasa unaona mie gari ya mshahara tayari nimeipanda, unaanza. Ungefanya wewe unanishauri mie kweli? Wewe mwenyewe hujaweza kujishauri mwenyewe, mambo yako yote yameparaganyika, hujaweza kujishauri ukayatengeneza yakakaa bora kuliko mimi. Unajua kuna mambo mengine ni yani ni kufikiria kidogo tu. Biblia inazungumza kuhusu mtumishi anayekwenda mbele ya bosi wake. Anajua jinsi ya kwenda kujinyenyekeza mbele ya bosi wake. Biblia inazungumza. Kwa hiyo anapopata baraka huwezi ukasema huyu naye vipi? Amepata kirahisi. Kirahisi vipi? Kama kirahisi wewe umesimama hapo hapo. Hebu fanya muujiza basi hapo hapo ulivyosimama unavyoongea hivyo. Tufanyie muujiza mmoja basi. Wakitita kimoja tu. Hebu fungua hii briefcase.
Nabii mkuu kwetu wewe ndiye nguzo, kwa heshima inafaa upewe tuzo. Uko imara, umelishika agano, Mungu wako hanaga mfano.
Yaani mfano tufanyie muujiza mmoja ukiwa umesimama hapo hapo pa! Kama GD hapo hapo tu ukiwa umesimama, alafu tuamini neno unalo tuambie. Lakini unaongea maneno matupu. Bwana, hebu weka hizi haraka.
Nabii mkuu kwetu wewe ndiye nguzo,
Na huo wimbo hatari huo. Huo wimbo nani ameimba huo? Ase, huo wimbo nani ameimba?
Nabii mkuu kwetu wewe ndiye nguzo,
Ehe.
kwa heshima inafaa upewe tuzo.
Hao walioimba wako wapi?
Uko imara, umelishika agano,
Hebu cheza kidogo.
Mungu mfano,
Kwa kweli wimbo umenifurahisha. Ehe.
amekupa pesa, amekupa imani, amekupa watoto wengi duniani.
Ongeza sauti kidogo.
आपका मकबूल और करिश्मा है, आपको तोहफा जरूर मिलना चाहिए। Nabii mkuu kwetu wewe ndiye nguzo, kwa heshima inafaa upewe tuzo. Wewe ni mtu wa Mungu, unastahili heshima, vile unatubeba kwa maombi na sala. Baba GeorDavie, unastahili heshima, vile unatubeba kwa maombi na sala.
वाले हो
तेरे जैसा कोई नहीं है, आपको खुदा ने आमिर बनाया है,
हम सब आपके बच्चे हैं,
आपका
तो करिश्मा है, आपको तो जरूर मिलना चाहिए। नबी mkuu kwetu wewe ndiye nguzo,
kwa heshima inafaa upewe tuzo. Wewe ni mtu wa Mungu, unastahili heshima, vile unatubeba kwa maombi na sala. Baba GeorDavie, unastahili heshima, vile unatubeba.
Twende.
Muziki. Semeni Baba. Asante, asante, asante.
Baba.
Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante, asante.
Baba.
Ngurumo hapo. Nabii mkuu kwetu wewe ndiye nguzo.
Hatari.
Kwa heshima inafaa upewe tuzo.
Unajua hao watoto bwana nao wanajitahidi sana hao. Kila mara nimewaona bwana.
Asante baba.
Mungu awabariki.
Asante baba.
Asante sana. Haya, Mungu awabariki. Huu wimbo wenu ni namba 1, nimeupenda.
Asante sana baba.
Hata kama ndo nimeanza kusikia kabla ya wengine, lakini nimeupa tu namba 1 mara moja.
Asante sana.
Na alafu nadhani huu wimbo unatakiwa ufanyike utaratibu, urekodiwe kwenye video.
Sawa sawa.
Zile na wale wanaorekodi zile video Dar es Salaam, wale wanaoshoot zile brand kubwa kubwa, alafu ufanyiwe promo, ni usupport, ufanyiwe promo uende kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa. Asante, asante.
Una vibe kubwa. Hey!
Jamani,
Hey!
tusemeni tere jesa koi na hii.
Jamani, nilikuwa kwenye somo, nilikuwa na qualify, namalizia point. Kwa hiyo wimbo umekuwa sehemu ya somo tayari na umependezea kweli kweli. Furaha kwenye mioyo ya watu na wao wanarudisha furaha kwako. Ni kanuni ya maisha. Lakini sasa huwezi mimi nikakaa hapa kama mtumishi na nataka tu mlete furaha tu, mlete furaha tu. Kuna wakati inakata. Ukumbuka ule mfano ule niliowapa wa mama wa blanketi. Kuna wakati inafanyaje? Waumini wanakaa tu hawaelewi. Na uwaambie tu viti vimeishiwa, yani yuko tayari akae chini, lakini kuchangia kiti hawezi. Lakini unaona ninaporudisha na wao wanaumiza vichwa, tufanye nini tupeleke kitu ambacho kitafurahisha moyo wa baba. Lakini sasa huwezi ukategemea tu wao wafanyeje, walete tu wewe ufurahi. Hapana, it's two way traffic. Ni lazima unachotaka wewe utendewe, watendee na wengine, ile ile furaha ifanyeje, irudi, sio kwako tu, kwenu wote, in exchange. Hivyo ndio hata makanisa ndio yanavyokuwa namna hiyo. Ndio yanavyokuwa namna hiyo. Sasa nilikuwa nimemalizia ile point pale, nikasema kwamba mtumishi labda mfano unaona labda hao watumishi wangu ukiona na wabariki nini nini, wanajua jinsi ya kunyenyekea mbele yangu. Wanakuwa korofi korofi, sijui nini nini. No, huyu mkorofi korofi huyu akae kule. Huyu hata kuja mbele ya baraza yangu hawezi kuja huyu. Kwa hiyo kila wakija huyu aishie nje ya geti. Asubiri nje. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi aliyofaulu maisha hataki kwenda na watu wasiojitambua. Mwenzako amefight maisha, wewe huwezi ukamletea mambo ya manyangunyangu ya kaboka mchizi. Lazima ujue jinsi ya kwenda mbele ya kiongozi wako. Hata rais wa nchi anapandisha watu wanaojua jinsi ya kwenda mbele yake kunyenyekea. Kile watu korofi korofi, mtu maneno maneno ya ovyo ovyo, huyu asiingie hapa, huyu akae kule nje. Si unajua huo ndio ukweli. Hiyo ndio kanuni ya maisha. Mtu anaweza kusema kirahisi tu, kwa nini GeorDavie amempa Mashimo gari? Wewe unajua kazi aliyoifanya. Mimi nilianzaga kuona anaongea stendi kule Dar es Salaam, anaongea, natumiwa clip, mtu anaongea stendi, anamuongelea GeorDavie, nabii mkuu wa Arusha. Mara nikasikia ameshafika na yeye mwenyewe yuko Arusha. Tena sio amekuja Emani, yuko stendi anaonyesha picha, anasema ukitaka gusa hii picha una. Nikasema nani kamtuma kufanya haya yote? Si mnanielewa? Mnanielewa ninachoongea? Kwa hiyo nikimbariki gari ni kwamba mapito yake Yamemstahili. Kwa hiyo aya, asante sana, unaweza kuketi. Hiyo heshima nimeipokea. Unapokuja wewe unaniletea mimi maneno siyaelewi, wakati wewe nikikagua kitu ulichowahi kufanya, wewe unasali tu Mlima Sakila. Inamsaidia nani hiyo? Imemuongezea nani uchumi hiyo? Nani imemuongezea mtaji hiyo kitu ya kukaa kule Mlima Sakila? Mimi naongea mambo straight, yamenyoka hivi. Hakuna nini? Lakini yote ni ya ukweli. Hata nyie mkiyatafakari, acha hata akili ya kiroho, yatafakari hata akili yako ya kuzaliwa, yana ukweli. Fanya vitu ambavyo vinaeleweka. Gusa maisha ya watu. Ukigusa maisha ya watu utabaki kwenye mioyo ya watu milele. Hata kama haupo duniani utaendelea kubaki kwenye mioyo ya watu. Lakini ukiwa unashinda Sakila siku zote unaomba mlimani, hakuna mtu hata ukifa atakukumbuka. In fact wengine hawatajua hata kama ulikufa. Because sasa mtu yuko mlimani kila siku, anasijua anasalia nini ambacho hakileti mabadiliko. Me, I believe kile unachomwomba Mungu kilete nini? Mabadiliko. Na Mungu sio kiziwi. Hebu niwape mfano huu. Somo langu limeisha, naomba niwape mfano huu tumalize. Wazungu wale waliotuletea Biblia, mliwahi kuwasikia wanavyosali? Naomba mfikirie. Wale wazungu waliotuletea sisi nini? Biblia. Mliwahi kuwasikia? Kila mtu akumbuke dhehebu lake la zamani, wakati wazungu wanakuja, wengine kutoka Ujerumani, wengine kutoka sijui wapi, wanavyoongoza ibada pale mbele. Baba Mungu mwenye rehema, utuhurumie dhambi zetu. Sauti zimefanyaje? Zimetulia. Unafikiri ni kwa nini? Wamestadi Biblia, wanajua Mungu sio kiziwi. Yaani kama wewe unaweza kuongea, si unamuona huyu huyu nikimwambia, si unaona nyie hamjasikia, lakini yeye amejua nimemwambia nini. Sasa huyu Mungu ni kiziwi mpaka ukamkalie milimani siku 42. Huyu ni Mungu wa wapi? Ni Mungu wa wapi huyu? Unaasi kambi au unafanyaje? Yaani kuna vitu havieleweki kwenye maisha, haviingii akilini. Biblia inasema kabisa sikio lake. Mimi nimemaliza somo langu kwa siku ya leo. Kuna mambo haleluya, haleluya. Hebu nyanyua mikono yako juu nitamke neno. Hebu nyanyua, nataka nitamke maneno kwamba moyo wako udumu kuwa imara dhidi ya mitikisiko ya aina yoyote itakayokuja maishani mwako, mitikisiko ya mapito yoyote inayokukuta au inayokukabili maishani mwako. Moyo wako uwe shujaa, moyo wako uwe imara. Usinyong'onyee wala kuhuzunika wala kunung'unika wala kurudi chini, wala usiinamishe kichwa chako kwa sababu ya mateso ya aina yoyote. Mungu ananionyesha unashinda sasa na zaidi ya kushinda. Unashinda sasa na zaidi ya kushinda. Sema, napokea neno hili na ninakuwa imara kuliko wakati wowote, na kuwa shujaa sawa sawa na neno la mtu wa Mungu imekuwa kwangu. Amen, amen. Mpe Yesu shangwe.